Ili kuwafanya wale watu, yani sisi tuwe daraja la wale watu kuvuka na kuingia yani afike mtu mahali aseme kwamba kwa sura hii, mimi wacha nibaki, hata kama wataniua waniue, lakini afadhali kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho watakuwa wamejifunza, lakini kitu hicho hawawezi kujifunza kwa sura iliyoko kwa kanisa leo. Hakuna mtu anaweza, sababu kanisa lenyewe laishi kwa hofu, kanisa lenyewe waoga, kanisa lenyewe lisharudi duniani, kanisa lenyewe linaishi kama watu wa duniani. Kama ni uongo, sisi waongo; kama ni zinaa, sisi. Sasa ni daraja gani watavuka nayo? Hakuna daraja atakaloweza kuvuka nalo. Kwa hiyo Mungu anayatengeneza mazingira ambayo ni daraja la kuwafanya watu waweze kuvuka, waweze kuingia kwenye ng'ambo ya pili ambayo iliwashinda siku zote, na kanisa pia likawa limeshindwa. Kwa hiyo nikasema siku hiyo, sikumbuki ni kwenye kanisa ama ni kwenye darasa, nikasema kipindi ambacho tunachokwenda kuishi ni kipindi hicho sasa cha Matendo ya Mitume, na yale ambayo yalifanyika ndiyo yatakayofanyika. Lakini yatafanyikaje? Yatafanyika kwa sababu nafsi yangu imekubaliana. Nafsi yangu inapokataa hayatafanyika. Kwa nini? Ndiyo maana Yesu amekuja, Yesu alikufa, Yesu alisulubiwa, akafa, akafufuka, akapaa. Aliyafanya yote, alihubiri Injili, kila kitu kinaonekana kwenye Biblia. Aliponya wagonjwa, alifanya hivi, alifanya hivi, na akatundikwa msalabani kwa ajili ya ukombozi. Lakini mpaka leo ile nguvu ya ukombozi ya msalaba haitendi kazi ndani yetu na haitendi kazi ndani ya wanadamu. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Sio kwamba Yesu ameshindwa, sio kwamba ile kazi haikufaa. Tatizo ni nafsi zetu hazijakubaliana na yale mazingira mapya, kwa sababu ile hatua ya yeye kufanya yale yote, alikuwa anasimama kama daraja ambalo sisi sasa yeyote atakayempokea apande kwenye daraja hilo, apite kwenye daraja hilo, aingie upande wa pili, mahali ambapo hata yaona tena yale ya huku, hata yaishi tena yale ya ng'ambo hii. Lakini sasa hivyo imefanyika, lakini nafsi zimekataa, nafsi zimekuwa haziko tayari ya kukubaliana, kuelewa na hata kuweza kuchukua hatua. Kwa maana hiyo, ile nguvu ambayo iliachiliwa haiwezi kutenda kazi kwetu, sababu ili iweze kutenda kazi inahitaji nafsi yangu iwe imekubali. Sasa ndio tunajikuta kwamba tunaishi katika aina fulani ya wokovu ambayo haieleweki hata kiasi cha kuweza kuhalalisha dhambi tukifikiri kwamba ni sawa, lakini si sawa. Sasa hayo nimeeleza ni ya kule nyuma, nikitolea mfano, lakini hayo ndio yanayofanyika sasa. Tukisema habari ya mtikisiko, ondoka kwenye majaribu. Mtikisiko unaofanyika sio majaribu. Majaribu yanabaki kuwa kama majaribu, na hii ni kazi ambayo maalum inayotenda kazi kwa ajili ya kumaliza ule mwendo ili Kristo Yesu aweze kuja kuchukua kanisa lake. Kama jinsi ambavyo ilifanyika ile kazi wakati wake, ilikuwa ni kipindi cha miaka 3.5 tu, 3.5 tu, ilitikisa dunia ikageuza kila kitu. Miaka 3.5 ya Yesu katika utumishi wake. Sasa sio kwamba ni kitu ambacho kitaonekana kama desturi fulani, kama jinsi ambavyo watu wameshajenga desturi kwenye wokovu. Ni kitu cha kipindi fulani kwa sababu ya kusudi fulani, kwamba ikipita kipindi hicho, atakayekuwa amepitwa na wingu hilo ataingia katika yale ambayo ulimwengu utaingia ndani yake. Kumbuka tumesema ya kwamba somo tunalojifunza la kutikiswa kwa misingi ni kwa sababu kanisa halijatambua majira yake. Kanisa halijui majira yake kama kanisa, Ila kanisa linatambua na kujua majira na nyakati za sasa kama siku ya mwisho kiulimwengu, kwa yale ambayo yaliandikwa, kwa sababu yale yaliyoandikwa kwenye Biblia yaliandikiwa ulimwengu upate taarifa na kujua wakati huo ukifika ni nini kitakuwa. Lakini kanisa ndio hapo sasa, ndio sisi ndio tunajifunza hayo sasa. Hatuko huko na hatutaki kuzungumza habari ya sijui vita, watu wanafanya nini, mwaka fulani ilifanyika huko, hatuko kabisa sasa hivi. Sasa hivi tuko ndani kwetu sisi kama kanisa, kwa sababu kama kanisa lingekuwa limesimama, kama lingekuwa nafsi za watu, za wana wa Mungu, za watu waliokoka, zikawa labda zimekubaliana na yale majira ya mageuzi, kwa sababu kipindi Yesu alikuja alitikisa, ule ulikuwa ni mtikisiko wa aina yake, na alitikisa desturi zikaondoka. Mafarisayo walikuwa waliotaka kubaki kule wakisema huu akamkataa na Yesu, ni kwa sababu tu nafsi zao zilikataa. Ndicho ambacho kinakwenda kufanyika sasa hivi, na kinachokwenda na hichi ambacho kinachofanyika sasa hivi, kuna watu ambao wako wazuri tu, ni watumishi wa Mungu wazuri tu, lakini watapitwa na kipindi hiki kwa sababu watabeba mfano wa Mafarisayo. Mafarisayo wakati ule ni wale wa Torati wa Musa, lakini Mafarisayo wa sasa hivi ni watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili ya Kristo Yesu, kwa sababu wale Mafarisayo wakati ule waliihubiri Torati, waliihubiri sheria ya Mungu kwa sababu ilikuwa ni kipindi chake. Na hawa Mafarisayo wa sasa hivi watabakia wakihubiri Injili ile ile wakijua ni kipindi chake, kwa sababu tumeokolewa. Lakini kila kitu kimeenda kugeuzwa. Sasa yale mageuzi yalifanyika wakati wa Yesu, ndio haya yanayofanyika sasa hivi, kwamba tunaingizwa katika awamu ya mwisho. Awamu ya mwisho. Mtu ukikaa katika mtazamo wa kufikiria injili si ile ile, injili si ile ile, yatakukumba yale ambayo yanakwenda kuukumba ulimwengu. Utajikuta ndani ukiogelea kwenye mafuriko hayo, na kutoka huko hautaweza. Kwa sababu Mungu anapotuandaa ni kwa sababu anajua hatuwezi. Kwa sababu hata kama wakati ule wa Kristo Yesu kuja, kama mwanadamu angekuwa anaweza kujiokoa, Mungu angetengeneza mazingira mengine. Lakini haiwezekani, kwa sababu kile ambacho kilifanyika ama ule uharibifu ambao ulifanyika wakati ule wa mwanzo, hata mwanadamu akaingizwa kwenye ugumu huo wa maisha, ilikuwa haiwezekaniki kwa njia nyingine yoyote. Lazima ile mamlaka ya uumbaji ishuke ije kutenda kazi. Na mamlaka ya uumbaji ambayo ndio tumesema sana tangu juzi, ilishuka na ikatenda kazi. Tukaumbwa kwa upya, tukazaliwa kwa upya kwa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo tukafanywa kuwa watu wapya. Ndio maana nasema kwamba tumefanywa upya ndani ya Kristo. Kwa hiyo sasa kufanywa upya ndio tukaambiwa sasa tubebe nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Sasa wakati ambapo nafsi yangu haijakubaliana na kile ambacho mimi nimekipokea, na hiyo ndio inayopelekea kwamba wokovu watu wamekuwa wakiubeba kama dini tu, kama dini zingine. Lakini nafsi hiyo ni dalili ya kwamba nafsi imekataa, na kwa sababu hiyo sasa ile mbegu ambayo ndio tulizaliwa kwayo kwa maana ya wokovu sasa haiwezi kutenda kazi ndani yangu mimi. Sasa watu sisi tuliookoka tukabaki tunaishi kwa desturi za Kifarisayo, kwa desturi za Torati. Yaani tumeshaondolewa hapo, awamu ile ishaondoka, kipindi kile kishaondoka, tuko kwenye awamu mpya iliyoletwa na Kristo Yesu. Lakini wale watu ambao waliompokea Kristo bado wanaishi kwenye sheria ya Musa. Yaani, sisemi kuishi kwenye sheria ya Musa kwamba yani kwa maana yake ni kwamba watu tumejiwekea sheria, tukafungia nafsi zetu kwenye sheria ambapo hatukuiona ama hatuioni ile neema ambayo Mungu ameitumia Kwa ajili ya kuturudisha ili tuweze kuwa huru ndani ya Kristo. Uhuru huo ndani ya Kristo ambao umevuka mipaka ya sheria, kwa sababu wale wana wa Israeli waliekewa sheria, waliekewa hizo sheria zao, wakawa wanatembea nazo, lakini hawakuweza. Waliekewa amri 10, hawakuweza. Zikaongezeka, zikafika sheria sijui 660 na ngapi sijui, zikawa nyingi. Kwa hiyo Mungu akaanza kuingia into details, akaanza kusema afanye. Manake alisema tu kwamba usizini, watu wakaelewa kuzini, kwani kuzini manake nini? Wakaendelea, wakaendelea, ndio akaanza kuingia into details. Akasema alalaye na mke wa baba yake amelaniwa. Akaanza kuwaelekeza moja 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 moja. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao hazikukubaliana, hazikuingia kwenye ule wakati na yale majira yao. Sasa wakabaki wanaishi kama wanyama, kama ilivyokuwa mwanzo kabla ya wao kupatikana, yani Mungu kuunda lile taifa. Na sasa baada Kristo amekuja, ambapo alivyokuja amekuja kumaliza ama kufunga ule ukurasa, kama jinsi ambavyo Mungu alivyomsimamisha Ibrahimu kuanza taifa, na wakati Musa, manake sheria imeanza wakati wa Musa, na ndipo alipomleta Musa ili aweze kusimama, akaweka sheria zake. Sasa kule mwanzo kulikuwa hakuna sheria ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba wale ambao ni wa wakati ule ambao kulikuwa hakuna sheria watapotea pasipo sheria. Wanapotea pasipo sheria kwa sababu kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu hainipi haki, kwa sababu hakuna sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hilo walilokuwa wanalifanya halikuwa ndilo kusudio la Mungu la uumbaji. Kwa hiyo sheria ya watu wa wakati ule mpaka wakati sheria ya Musa inatungwa, walisimamishwa ama walitakiwa kusimamia ama walisimama kwenye msingi wa sheria ya uumbaji, kusudi la uumbaji. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Kwa hiyo wale sasa hukumu yao itapita kule, lakini hawa wengine hukumu yao sasa itasimamiwa na nini? Na sheria hiyo sasa ya Musa, ambapo sasa wao walipowekewa sheria sasa ili watembee nazo, wakaacha sheria, nafsi zao zikakataa kukubaliana na sheria, wakarudi kuishi kama wanyama, kama jinsi wale wengine waliokuwa wanaishi kule. Wakaendelea kuishi nje ya kusudio la Mungu la kuwakusanya kama taifa. Kama kina Ibrahim, kina Adamu ama watu wa wakati ule waliishi nje ya kusudio la Mungu la kuumba. Kanisa sasa, ile nguvu ya ukombozi ilivyoshindwa kufanya kazi ni kwa sababu kanisa sasa halikukaa ama halikai kwenye neema ambayo tumepewa, ambayo kwa neema hiyo na yaweza yote yale ambayo yalikuwa yawezekaniki, ambayo wale walifungiwa na sheria kwa sababu neema haikuwepo wakati huo. Sisi tumepewa sasa neema, tumeokolewa kwa neema kwa sababu Kristo ndo alikuja. Kipindi kile ilikuwa ni wao wagharamie misamaha yao. Neema tulionao sisi, yuko aliyegharamia msamaha wetu. Na kwa sababu hiyo sasa tunatakiwa sasa tuishi ndani ya ile neema, ile neema itutoshe ili tusiyaishi sasa yale ambayo iliyo yalifanya mpaka yeye Yesu akaja. Lakini na sisi tena tumeacha hayo, twaishi kwa sheria. Ndio maana leo kila mahali ukienda, katika kila kitu unachofanya umeokoka, lakini hauna uhuru wa wokovu. Hakuna. Ila tumeokoka na tukafungwa na kifungo cha sheria, ambapo sisi kipindi cha neema ni kile ambacho sasa si kwa kulazimisha nafsi yangu ili isitende dhambi, bali ni kwa ile neema iliyoachiliwa. Yesu alipokuja akanizaa mimi kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake ile mbegu inayoharibika iling'olewa ndani yangu, na inang'olewa na sala ya toba. Ilipong'olewa ndani yangu, sasa mbegu isiyoharibika ndiyo ikawekwa ndani yangu. Sasa hiyo mbegu isiyoharibika Haiwezi tena kubeba kuharibika. Haiwezi kubeba vitu vilivyoharibika. Vilivyoharibika ni vipi? Haiwezi kubeba vitu vya shetani vikaweka ndani. Sasa hapo ndio sasa unakuja kuipata picha yote. Kwa nini Mungu anatikisa kanisa? Kwa sababu ile mbegu isiyoharibika imekuwa dormant, haifanyi kazi ndani yetu. Sasa inatakiwa ifunuliwe, ichipushwe, iinuliwe, iweze sasa kufanya kazi ili mtu aliyeokoka aweze kuishi sawa sawa na makusudio yake Mungu ya wokovu wetu. Kama ambavyo ilikuwa mtu wa mwanzo aishi sawa sawa na makusudio yake Mungu ya kuumbwa kwake. Na kama ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, wale taifa waishi sawa sawa na makusudio ya Mungu ya kuliunda taifa lile. Na Mungu aliliunda taifa lile kwa sababu wale watu, yani nianze na Nuhu. Nuhu alipatikana, ile Mungu alikuwa anatafuta, nikipata mtu mmoja tu anaweza akaokoa dunia. Kwa maana watu wote ni wenye dhambi na hakuna mtu anayenisikia tena. Hata nikipenya kwa mtu hakuna, lakini nikimpata mwenye haki katikati yao anaweza akaponya hawa watu wote. Ndipo alipopatikana Nuhu. Mungu akasema huyu ataweza kuwarejesha wale watu ufahamu wao. Nuhu ndo akapewa yeye kazi ya kujenga safina. Nuhu akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele, ingieni kwenye safina, watu wakakataa. Wakati wa taifa la Israeli hivyo hivyo, akachukua taifa, akaanzisha taifa lile kwa mfumo ule ambao tumejifunza tokea Ibrahimu alivyotangaza. Sijui mimi nimeambiwa niseme tu sasa, ndio tunajifunza hivi, na muda wangu nakaribia kuisha, kwa hiyo tutamaliza kipindi. Ibrahimu akawa amepewa sasa yeye aanzishe kupitia kiuno chake. Mungu alikuwa anatafuta mtu akampata, aanzishe kupitia kiuno chake, papatikane sasa taifa ambalo kwa taifa hilo kusimama na Mungu, ulimwengu, dunia, mataifa mengine yote yatamjua Mungu, kwa maana wengine wote watajifunza kwao. Ndio maana sheria walipewa taifa la Israeli, ili katika wao kuishi kwa kushika sheria zile, wa ulimwengu nao wajifunze waweze kuishi kama ilivyokuwa walipokuwa kule Misri. Hata Mungu akavua watu wengine kule Misri. Wamisri wengi sana walitoka wakaenda na Israeli, wengi sana waliondoka nao. Sasa ilikuwa wale kama kielelezo ili waishi, lakini sasa kwa sababu walishindwa, wakashindwa kuishi, sasa wao tena ndio wakawa mzigo kwa Mungu. Sasa leo hii hawakuwa kielelezo katika ulimwengu. Leo hii Mungu amepanda mbegu yake tena kwa Kristo Yesu, kupitia Kristo Yesu, ili sisi kanisa, mbegu hiyo isiyoharibika, tuwe kielelezo kwa dunia, ili watu waone kuna kitu ambacho ni cha tofauti, mbegu isiyoharibika ambayo inaweza, mtu anaweza akaishi na uzima huu. Hivi kumbe mtu anaweza akaishi bila dhambi. Hivi kumbe mtu anaweza akaishi bila hiki. Hivi kumbe mtu anaweza kuishi bila hivi. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa ni matazamio yake Mungu, kwamba kwa kanisa lake ulimwengu umrudie Mungu. Kwa hiyo ndio maana yeye hakutaka kutafuta watu wengi, akasema mimi nitaandaa watu 12. Na aliandaa wale 12, mmoja akiwa amebeba kusudi la uovu, lakini wale 11 wakaingia na wakaendelea na kazi. Na kweli tuliona kipindi chao ulimwengu ulivyokuwa umetishika na wao, kwa sababu ilikuwa kila mahali walikoenda miungu ilipata shida, ilikuwa ni ngumu. Sasa yale mambo yote walikuwa wanayapitia, mateso na nini. Sasa wachungaji tunayachukua kwamba unapita kwenye mateso haya kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Hapana, wale walipita pale kwa sababu miungu ambayo ilikuwa inatetemeshwa na ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya wale mitume ilikuwa haina uwezo wa kustahimili. Kwa hiyo ilikuwa inapigana kinyume chao. Kwa hiyo wakawa wanapita katika yale ambayo ni magumu, na Mungu ndo anakaa anamwambia Paulo, basi anaona, anajua nini kinaendelea. Nyinyi mnaenda kuvuka kwenye bahari, malango ya kuzimu itawainukia pale, merikebu yenu itapasuka pasuka, lakini hakuna mtu atakufa. Kwa sababu gani? Anazuia yale malango. Sema mitikisiko mtaipata, lakini hakuna mtu atakayekufa. Kwa sababu gani? Walisimama katika Jinsi walivyokuwa wanatakiwa na udhihirisho wa Mungu kawepo. Sasa leo tuna mambo mengine ambayo tunayapata kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya nafsi zetu kutokukubali. Na katika hali hizo tunafikiri ya kwamba kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa kwamba fulani alipitia hapo, basi na mimi sharti nipitie. Sio kila kitu. Ndio maana juzi nilisema kwamba siku ile ya kwanza nikasema tubadilishe mtazamo. Sio kila gumu ninalopitia ni jaribu la utumishi. No. Mengine nafsi yangu ndio sababisho. Katika kushindana, katika kukataa, katika kutokuelewa, nitapigwa, nitapigwa, nitapigwa. Sio kwamba napigwa na Mungu. Sasa niko kwenye mazingira mengine ambayo najaribu kuweka mazingira mengine, vitu vingine vikubaliane hapo ama viende hapo ambavyo havitakiwi kuwepo hapo. Na kwa sababu hiyo vita, nasababisha vita katika ulimwengu wangu wa rohoni. Kwa sababu hawa huku wananipiga, unatupeleka wapi wewe? Wewe kwako ni huku. Nini unatupeleka huko? Haya huku natakiwa nibaki huku. Akili yangu haijui, nafsi yangu imekataa kupokea. Nayumba, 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 mwisho najikuta nisharudi huku. Hiyo ndio hali ambayo watu wengi wanakuwa nayo, alafu najikuta mtu amesharudi kule nyuma. Lakini mtikisiko huu ambao uliowekwa ama unaokwenda kutumika kwa ajili yetu sisi kuweza kusimama ni ili basi ile sura ya kanisa ambaye Kristo anaitazamia ama aliitazamia kuiona sawasawa na Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili katika uumbaji wake, hiyo sura ndio inatakiwa sasa ionekane kwamba sasa kanisa tunataka ama hatutaki, lazima tuingie katika hatua hii. Yule ambaye hataweka nafsi yake ikawa flexible, yani nafsi yake ikakubaliana, maisha yake ya wokovu yatakuwa ni ya vita. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Maisha yake ya wokovu yatakuwa ni ya vita. Ya vita kwa sababu ya mazingira haya ambayo tumeyasema. Na kwa jinsi hiyo sisi twatakiwa sasa kuyashika haya ambayo Bwana anasema nasi tunapokuwa katika eneo hili hapa. Kila mtumishi anayesimama, Mungu amempa neno kwa ajili ya kutuvusha. Ili maisha, usikae hapa ukasema mimi nataka kipindi cha mama tu, nataka kipindi cha mama. Mimi nina sehemu yangu, na Mungu alivyosema kwamba hakuna mtu atakuja kuhubiri hapa katika prayer summit hii, na wataka watendakazi wangu ambaye nilikupa uwaandae. Maanake nini alivyosema hivi? Kwa sababu amewekeza ndani yao, na kile ambacho amewekeza ndani yao anataka sasa akitoe pia kwetu. Sasa usikae kwa mtazamo wa ushabiki kama yule mtoto mwanamke aliyesema ni heri maziwa aliyonyonya, ni heri tumbo lililokubeba. Yesu akasema ni heri asikie neno langu na akalitenda. Sababu yule mama alitembea kiushabiki akiangalia na kufurahia yale ambayo anasema, lakini sio mtendaji, hakuwa mtendaji. Kwa hiyo Yesu akamwambia, sasa niko hapa kusema ya kwamba haya ambayo Bwana anasema nasi yanaweza yakasound ama yakasemeka kwako kuwa ni ya kawaida kabisa, lakini yamebeba ukombozi wako wa kipindi na majira ambaye Kristo Yesu ndo anakwenda kubadilisha. Sikiliza nikueleze. Anasema ya kwamba wakati Yohana Mbatizaji alipokuja kuandaa kwa ajili ya Kristo Yesu, watu walimpuuza. Tena walimpuuzia kutokana na jinsi alivyokuwa, kutokana na jinsi alivyokuwa anavaa, kutokana na mazingira yake ya kuishi. Lakini kumpuuza yeye ndio hawakuweza kumpokea Yesu. Kama wangempokea yeye, ndio maana ukiangalia unaona hata Mafarisayo wale waandishi nani alikuwa anawakemea, kiwaambia nyinyi na enyi uzao wa nyoka, nani aliwaambia kwamba mnaweza mkaepuka ghadhabu ya Mungu? Tubuni. Tubuni kwanza, msije kubatizwa, tubuni kwanza ndipo muweze kubatizwa ili muweze sasa kuepuka ile ghadhabu ya Mungu. Sasa ukiangalia unaona kwamba ni mambo ya kawaida tu ambayo unaweza ukaona kawaida kama ambavyo tumezoea kuona ya kawaida, lakini ni nafsi. Kuna mhubiri mmoja kama sio jana ni juzi akasema nafsi ni inatudanganya. Moyo ni mdanganyifu na umebeba ugonjwa wa mauti. Ugonjwa wa mauti. Tunaangamizwa Kwa sababu ya magonjwa ama ugonjwa uliobebwa na nafsi, nafsi ikalemewa, ikashindwa kuelewa, ikashindwa kukubali, ikashindwa kutembea na wakati na majira na yale mageuzi. Alafu napofika mahali huko mbele najikuta siwezi kuendana na chochote kile ambacho Bwana alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimepewa kusema haya leo asubuhi, sijajua nimeandaa, sio kuandaa, nilikuwa niendelee na mtiririko wangu, lakini Bwana nafikiri ametaka tu kufafanua vitu hivyo kwa asubuhi ya leo. Kipengele cha tatu ambacho tutakuja kukisoma baadaye, nitakapopewa tena kusimama kulingana na ratiba, inasema jenga ndani yako shauku, jenga ndani yako shauku na kiu. Jenga ndani yako shauku na kiu ya kumtaka Mungu tu. Jenga ndani yako shauku na kiu ya kumtaka Mungu tu. Jenga ndani yako shauku na kiu ya kumtaka Mungu tu. Hii inamaanisha kanisa tuna macho mia mia na hatuna shauku na Mungu. Tuna shauku na vitu vingine. Yaani unashangaa unaona watu wanahangaika, nafsi za watu zinahangaika mpaka una tutakuja kujifunza hilo kwa undani, alafu utajitafuta hapo, utajiona wewe uko wapi. Swala la maombi, swala la kusema kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mhubiri, mimi ni mtumishi, mimi ni mtendakazi, halitanisaidia endapo sitajenga shauku ndani yangu na kiu ya kumtaka Mungu tu. Shauku na kiu ni ile ambayo itafanya vitu vyote, sio hata kimoja kitabaki, vyote. Tukizungumza ulimwengu kwa ujumla, vitarudi nyuma yangu. Vinatakiwa virudi wapi? Nyuma yangu. Atakayetakiwa kubaki mbele yangu akiwa amesimama ni Mungu mwenye enzi peke yake, na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema, neno lako umenipa nimewapa, ili wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na mimi Yesu Kristo uliyetutuma. Kwa maana yake Kristo Yesu alikuja akayafanya yote yale kufanya dunia ibaki nyuma, alafu Mungu akae mbele. Hiyo ndio shauku ambayo tunaokwenda kujifunza. Alafu ujitafute, ujue wewe uko duniani ama uko wapi, ili kuweza kujenga shauku.